Yes, there will always be tactical changes in relation to how we press, in relation to how we build up. There will always be some tweaks, how we can get the advantages to get the best out of our players' skills, but also to exploit some weaknesses that we identify. So every match there will be some tweaks. We are quite flexible in how we play. Our core principles remain the same, the compactness with the ball, the compactness without the ball, what we do when we lose the ball, what we do when we regain the ball. Our principles are really clear in how we attack. And that's what we've got to work on, and that's what we've got to improve, our fluidity in attack, more shots on target. So that's what we are working on now. Like I said, the preparation is for the first league match, and we face a very good team that will also play Confed, and that will give us a good test. So I expect a tough match, but I expect my players to step up to the challenge and give a good performance. And like I said, every match we play, we play to win. So that will be our approach.
One last question.
Thank you, Coach. Good morning, Coach. Maybe based on the game that you played, APR and the Yanga game, do you still feel there's any gaps that you still need to fill from a transfer point of view, or you're happy with what you have?
Yeah, I said it, I think, in my first press conference in Simba Day. We are working hard to strengthen the attacking department, but I'm very happy with my squad. But if we can find the right player, we will definitely explore the possibility. If we don't find the right player, we will not. So we are definitely working very hard. The club is supporting me behind the scenes to try and procure that player, and everything is being done behind the scenes. And of course, we have 5 days remaining before the window, so we'll see what happens.
Thanks, coach. Exchange position with Hussein. Naam, huyo ni kocha David Fadlu akiwa anazungumzia kuelekea mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu, lakini kwa ujumla amezungumza kwa namna ambavyo anauendea mchezo wenyewe, lakini huku akitazama kuanza kwa ligi, lakini pia akiona namna ambavyo anaikabili Coastal Union, akisema licha ya kupoteza kwa magoli mengi kwenye mchezo uliopita wa nusu fainali, lakini bado hawachukulii kiwepesi katika mchezo huo wa mshindi wa tatu. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na mabadiliko ya kiufundi kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union. Kwa sasa kwa niaba ya wachezaji tunaye Hussein Kazi. Hussein, kesho mchezo mwingine sasa baada ya kupoteza nusu fainali, sasa mnakwenda kwenye mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu. Kwa niaba ya wachezaji, Hussein Kazi, mambo yakoje?
Ya, kwa niaba ya wachezaji wenzangu
Sauti kidogo.
nini, morali yetu bado ipo juu, kwa tupo vizuri na tupo tayari kwa sababu ya mchezo wa kesho.
Wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, morali yao iko juu sana, akizungumza kwa niaba ya wachezaji. Maswali kwa Hussein Kazi?
Kwa majina naitwa Hussein Mchongo kutoka Mpenzi TV. Hussein, session ya mwisho Simba waliweza kwamba mnakwenda ku challenge kwa ajili ya ubingwa mchezo ambao umepita wa nusu finali. Sivyo bahati hamjafanikiwa kulifanya hilo. Kama wachezaji mmekuwa disappointed sana kushindania nafasi ya tatu.
Haikuwa malengo yetu kwa sababu kila timu ina malengo yake kwenye msimu. Nini, haikuwa malengo yetu kwenda kucheza mshindi wa tatu, lakini kwa sababu ndio imetokea, ndio football, ndio ina jinsi. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa kesho kupambana kwa kuweza kupambania kilichokuwepo mbele yetu.
Swali lingine?
Yeah, naitwa Nikazi Kumwenda kutoka Radio 4 Shinyanga. Hussein Kazi, baada ya nyinyi kupoteza michezo yenu dhidi ya watani wenu wa jadi Young Africans, baadhi ya mashabiki wenu walionekana bado wakifurahia mlichokionyesha uwanjani na wakawa wanakuchukulia na nyinyi. Nafikiri hiyo inawezekana ikawa imeongezea nguvu kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Ya mpira mchezo wa wazi, naamini kwa upande wa mashabiki wao waliona kitu gani ambacho tulichokionyesha siku ya dabi. Kwa kila Kila mtu alipambana, sema ndo bahati isikuwa kwetu. Kwa naamini kuwa kwa mchezo wa kesho kuwa tupo tayari na kuna kitu kipya pia ambacho tunaenda tena nini kuonyesha kwa siku ya kesho.
Swali moja la mwisho. Nataka sura mpya, swali moja la kesho, la mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Hussein, kwa wachezaji wapya wa Simba ambao ni wageni, hii ni ngeni kwao na inawezekana hata ukanda ukawa ni tofauti. Wanaichukuliaje game ya kesho na wanazungumza nini baada tu ya kufuta vigezo ambavyo ni ya mshindani wenu kwenye ligi kuu Tanzania bara?
Kwa game ya kesho kila mtu anaitazama kama ni pia ni muhimu kwa sababu ni ya kugombania nafasi ya tatu. Kwa kila mchezaji ambaye alikuwepo Simba anajua umuhimu wa mechi ya kesho na kila mtu yupo tayari sana kwenye kupambana kwa kuweza kupata siku ya kesho ni pointi tatu ili kuweza kuchukua ambacho kilichokuwa mbele yetu ambacho ni mshindi wa tatu.
Huyo ni Hussein Kazi akizungumza kwa niaba ya wachezaji wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu ngao ya jamii, mchezo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 9 alasiri. Kila la heri Kazi kwenye mchezo wako kesho.
Nashukuru sana.
Coach, thanks. All the best.
Thank you.